Amani alishtuka simu ilipoita saa 2 usiku. Ujumbe kutoka kwa Neema. Uko wapi? Lakini kilichomfanya atetemeke sio swali, ni picha iliyofuatia. Picha ya Lina akiwa ndani ya chumba chake. Twende pamoja sehemu ya tatu. Amani alitetemeka, akajua Neema alikuwa ameanza, lakini hakujua ni kiasi gani Neema aliona. Aliandika haraka, ni nini hii Neema? Neema akajibu kwa utulivu wa kutisha, usijali, bado sijaanza. Asubuhi yake Neema alionekana mtulivu, akapika, akatabasamu, akawa mpole kuliko kawaida. Lina akashangaa, mbona yuko sawa hivi? Lakini nyuma ya macho ya Neema kulikuwa na moto. Neema alianza kumbadilishia Lina maneno. Umeanza kung'aa sana siku hizi. Harufu yako ni nzuri leo. Unaonekana una mtu. Lina akaanza kuwa na wasiwasi, kwa sababu Neema alikuwa anamwangalia kama anajua. Neema akaanza kuweka picha na Amani Facebook, caption, mme wangu mpenzi. Lina akaziona, moyo wake ukauma, wivu ukaanza kumtawala. Amani akaanza kuonekana kama anarudishwa mikononi mwa Neema, na hapo ndipo Lina akaamua kupambana. Lina akaanza kumtumia Amani ujumbe wa hasira: unarudi kwake, unaniacha, umenitumia. Upendo ukageuka hofu, na hofu huleta makosa. Neema akaanza kutuma ujumbe kwa Amani: dada yako ananiogopa, anaonekana ana siri. Umeona alivyo? Amani akaanza kumwangalia Lina tofauti, na hapo Neema akaanza kuwagawa. Lina na Amani wakakutana kwa siri, kwa hofu, kwa hasira, kwa tamaa, na hawakujua Neema alikuwa anawafuatilia. Neema alisimama nje ya chumba akisikiliza sauti zao ndani. Akavuta pumzi ndefu, akasema kwa sauti ya chini, sasa mmemaliza kujichimbia kaburi lenu. Unahisi ni nini kinafuata? Usikae mbali, sehemu inayofuata ina majibu yote. Asante.